Naitwa William Pangala, ni katibu mkuu TAREFA, chama cha mpira mkoa wa Tabora. Nichukue fursa hii kuwashukuru kwanza kwa kututembelea mapema kwa ajili ya maandalizi ya mechi yetu kati ya KMC na Simba. Lakini pia nitoe shukrani katika matunzo ya uwanja huu. Sio peke yetu tu chama cha mpira, ni matunzo tumesaidiwa pamoja na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi na wamiliki Chama cha Mapinduzi. Sote tunashirikiana kuhakikisha kiwanja kinakaa katika hali bora. Pia huwa tunawashirikisha polisi, RPC anatusaidia pale panapokuwa na nafasi, gari la washawasha kwa ajili ya kumwagilia majani yetu. Lakini tunashukuru kwa sasa angalau mvua zimeanza tena, ndio maana unakuta pamoja na hali ya kumwagilia inavyokuwa inasumbua, lakini sasa unaona unazidi kubadilika na kuimarika. Kwenye swala la uwanja sina shida, sina shaka. Kwanza niwashukuru sana sana KMC, wenyeji wa mchezo huu, kwa kutukumbuka wana Tabora, lakini kwa kutuletea mchezo ambao utatuinua kisoka, kimtazamo, kifikra wana Tabora. Tuna timu zetu mbili, tuna Kitoyosa iko Championship, lakini tuna Lino ipo First League. Mechi hii italeta mwamko sana, kwa sababu hata wachezaji wale wanaocheza wataona na wachezaji wenzao wanaocheza watajiona wanavyopishana na watajiona kama wanaweza kuwa sawa, lakini itabidi waongeze juhudi ili waweze kuwa sawa na wenzao ambao wako NBC Premier League. Kwa hiyo niwashukuru sana KMC.
Naam, na kuelekea mechi ambayo itakutanisha KMC dhidi ya Simba Sports Club, uwanja pengine wadau wa soka wangependa kufahamu unaweza ukamudu watazamaji wangapi, na pengine mmejipangaje katika kuhakikisha kwamba swala la ulinzi na usalama kwa watazamaji linakuwa barabara?
Kwanza uwanja wetu una uwezo wa kuanzia watu 25,000 na kuendelea, kama watasimama kutatokana na namna watakavyokaa. Kwa uwanja wetu unaweza ukachukua kuanzia 25. Lakini pia kwenye swala la ulinzi wa usalama nashukuru jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Burian alikuja mwenyewe uwanjani kuja kuangalia hali ya uwanja, lakini pamoja na kujiandaa kwenye swala zima la ulinzi na usalama kimkoa mzima, kwa sababu ugeni wa mechi ya KMC na Simba sio wa Tabora tu, ni wa mikoa kama mitano. Tuna Katavi, tuna Kigoma, tuna Singida, tuna Shinyanga, tuna Mwanza. Kwa wao wote tunaamini wanapenda kuja hapa, na ndio kawaida sisi wenyewe mechi ikiwa inacheza kati ya Kigoma au Shinyanga au Mwanza, huwa washabiki wa hapa wanatoka kwenda kuzifuata hizo timu Simba na Yanga. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na watu wengi, na hasa kuanzia kesho. Kwa ni wasi wafanya biashara wale wenye mitaji midogo, hii ndio fursa ya kukuza mtaji wako. Sisi ukija ukikata tiketi yako, una biashara yako, kuna maeneo tukiacha ya VIP hapa kutakuwa na watu maalum, lakini maeneo yote yatakuwa wazi kwa kila mtu kuuza biashara. Kwa hiyo ni fursa watu wakate tiketi yao, na nafikiri kuanzia labda jioni leo wanaweza wakatangaza viingilio. Vikishatangazwa ni si wafanya biashara, watu wa hoteli waandae vyumba vyao, watu wa mabaa waandae vinywaji vya kutosha. Tunatarajia wageni wengi, watu wasihangaike vinywaji, lakini watu wote wa malazi wahakikishe malazi yanakuwa bora. Lakini tuwaombe na ndugu zetu vibaka hata kwa wiki hii watusamee, watu wetu, wageni wetu waondoke salama. Kwa hiyo niombe sana wafanyabiashara, wakazi wa Tabora, tuwakaribishe wageni, wageni wajisikie wako nyumbani. Mechi inatarajiwa kuwa na watu wengi, tunaamini hivyo tukiangalia uzoefu wa mechi ya Yanga. Lakini niwaahidi kwa changamoto tulizoziona kwenye mechi ya Yanga na Biashara, nyingi tutazitatua. Kwa mfano swala la geti. Geti tutafungua mapema mapema sana ili watu waweze kuingia, na ndio maana tumesema kwenye upande wa VIP tutatafuta hata watu wanaoweza kuhudumia vyakula vya takeaway waweze kukaa, na huko na wenyewe watajipanga namna ya kuweza kuhudumia chakula. Tutaruhusu watakaolipia Kama wana biashara ya chakula kwenye sehemu maalum, sio ndani ya maeneo mengine kwenye watu, lakini tutaangalia na usalama wao. Tuna madaktari, tuna maafisa afya. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba huduma za vinywaji, bites zinakuwepo. Kwa hiyo watu wasihofie kuwahi kufika uwanjani, kwa sababu ile mechi ukisema unaenda saa 8 tayari imeisha. Mpaka uje uingie na kuhakikishia mechi itakuwa imeisha. Kwa sababu kwenye mechi ya Yanga msururu ulianzia store, roundabout ya store sokoni mpaka hapa mtu ndo anaingia. Kwa hiyo ukifuatilia tu ule msururu mpaka uishe, sio leo. Kwa hiyo ni wasii sana, kama inavyokuwa uwanja wa Taifa saa 8 saa uwanja umesha full. Yaani inabaki ni watu wachache wa mbali wanaofika na wa mikoa, lakini wenyeji wote mmeshajaa uwanjani mnasubiri mechi. Sisi maandalizi ya humu ndani yote tunaweka vizuri kama unavyoona. Saizi wameshafanya usafi, uwanja umeshafyekwa. Sisi tunachosubiri ni mechi tu saizi.
Naam, katibu, pengine kuelekea mchezo husika ambao unakutanisha KMC na Simba Sports Club, kwenye swala la miundombinu uwanja, pengine watoe hofu watazamaji, limekaaje haswa? Pengine kuna changamoto zozote kuhusiana na eneo la kuchezea ama changamoto zozote kuhusiana na eneo la majukwaa watu wanatamani kusikia kutoka kwako hivi sasa?
Kwenye swala la kiwanja na jukwaa kwa kweli hatuna changamoto yoyote, lakini kama unavyojua uwanja wetu hatujakava wote kwa bati, kwa kuna sehemu zitakuwa wazi. Kwa hiyo lakini ndio viwanja vyetu vilivyo. Kwa hiyo watu watakao kaa VIP, watakaolipia watakaa kwenye eneo lenye bati, lakini sio wote kama unavyoona, lakini na eneo la mzunguko. Hiyo ndio hali halisi ya kiwanja. Lakini swala la kwenye pichi kwa kweli hali ni nzuri, na mpaka tunafika siku ya mechi itakuwa hali nzuri zaidi.
Naam, na kwenye swala la viwanja vingi vya mikoani kumekuwa na changamoto kwenye upande wa waandishi, kwenye upande wa wanahabari. Pengine kwenye uwanja huu miundombinu mmeziweka kuwa rafiki kwa watu wa habari, kwa waandishi wa habari, katika kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao ipasavyo.
Kawaida kama unavyojua swala la matangazo liko chini ya Azam. Tutapata mwongozo namna waandishi watakavyoshirikishwa katika swala la uwanja. Kwa hiyo tufahamu kwamba mdhamini wa ligi kuu kwenye matangazo ni Azam, na atatuongoza sasa ni watu wangapi, watakaaje, itakuwaje, wafanye nini. Hayo tutategemea kutoka kwa mdhamini wetu wa matangazo.
Naam, shukran. Na kwa kumalizia kabisa, una nini cha kueleza Watanzania? Una nini cha kueleza wana Tabora? Una nini cha kueleza wapenzi wa soka? Una nini cha kueleza wageni wote ambao wanataraji kuwasili Tabora kushuhudia mchezo huu pendwa wa ligi kuu?
Kwanza ni wasi kwenye swala la ukataji wa tiketi. Hilo ndilo naona la muhimu kwanza. Mara watakapoona tumeshatangaza viingilio, ni wasii ambao wote wana kadi, wote najua watu wanaenda kwenye mikoa mbalimbali, waanze kukata online ticket. Zitakuwa online, kuna namba ambayo tutaitoa, unaingia unaenda kukatia tiketi. Kwa hiyo na wengine wanafahamu kwa sababu wameshakuwa wakikata tiketi kabla hapa kwenda kwenye mechi za Dar es Salaam. Kwa hiyo ni wasii la kwanza hilo kwamba mara tutakapotangaza viingilio waanze immediate kukata online. Kwa hiyo anachosubiri siku hiyo ni kuingia uwanjani. Lakini sasa watakapofika watu wa N-card, usisubiri kesho. Yaani siku utakaosikia N-card iko Tabora, usisubiri kesho. Fika kwenye kituo husika kilichotangazwa kwa ajili ya kukatia tiketi. Na ikumbukwe N-card lazima usajili. Kwa hiyo sio kama kuchukua tiketi ya kawaida ya basi au ya nini. Kwa hiyo kuna ka process kidogo. Kwa hiyo watu siku tutakayoanza matangazo ya N-card, naomba sana watu wawahi kwenye vituo wakati. Ni bora msururu ukawa mpaka hata Tumbi, lakini ikawa sio siku ya mechi, kuliko siku ya mechi msururu ndio unakuwa mrefu. Kwa hiyo ni wasihi sana washabiki wahakikishe wanakata tiketi mapema. Lakini la mwisho niwakaribishe sana wageni wetu wajisikie wako nyumbani. Tabora tuna asali, Tabora tuna ntwili, tuna nsansa. Kwa hiyo waje wapate vitu vya asili vya Tabora, na tutajitahidi kuwahamasisha wafanyabiashara wetu wa vitu vya asili vya Tabora wasogee hapo getini. Watakaoweza kuingia wataingia, lakini watakaoshindwa tutatafutia nafasi hapo nje ili wateja wetu, wageni wetu waweze kuondoka na vitu vya asili vya Tabora. Kwa hiyo ni wasihi sana Lakini mwisho niseme kwamba tunatarajia burudani kubwa sana kutoka kwa timu zote mbili, KMC na Simba. Tunaamini watatuburudisha, watatuhamasisha wana Tabora, na tutajipanga na sisi, Mungu inshallah tunaweza tukapandisha timu, tutakutana.